Neno la 29 ni annikah. Annikahu fi lquran atazawuj. Neno nikah katika Qurani maana yake ni kuoa, kuoa. Illa qawluhu jalla thanauhu, isipokuwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema hatta idha balaghu nikaha wabtalu lyatama, hatta idha balaghu nikaha, Suratu Nisa aya ya 6. Hatta idha balaghu nikaha, na wajaribuni watahinini, wapeni mitihani mayatima kujua uwezo wao wa akili kwa kuwapa vijitesti vidogo vidogo, kuwashughulisha shughulisha ili kutaka kupima akili zao kuona je, washakomaa hawa, wamepevuka. Hatta idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia nikah. Fa innahu yani alhulm, anakusudia nini? Kule kubaleghe. Annikah hapa anakusudia umri wa kubaleghe, yani wapeni majaribio kujua uwezo wao mpaka watakapofikia umri wa nini? Wa kubaleghe, kufikia umri wa kubaleghe. Annikah kwa maana alhulum, umri ule wa kubaleghe. Qala an-nadhimu rahimahullahu ta'ala, wa kullu ma bihi min an-nikahi fa innahu at-tazwij qul ya sahi illa alladhi bisadisi an-nisa'i fa innahu al-hulmu fil anba'i. Wa kullu ma bihi min an-nikahi fa innahu at-tazwij qul ya sahi illa alladhi bisadisi an-nisa'i fa innahu al-hulmu fil anba'i. Wa hakadha. Neno la 30 an-naba. An-naba'u. An-naba'u wal anba'u. Naba ni umoja, al-anba'u wingi wake. Fi al-Qur'an al-akhbar. An-naba an an-naba'i al-azim. Neno naba na neno amba fi al-Qur'ani, neno amba katika Qur'ani maana yake ni akhbar. Akhbar. Amba maana yake ni akhbar. Illa qawluhu ta'ala, isipokuwa kauli ya Allah, fa'amiyat alayhimul anba'u. Surat Qasas, Surat Qasas aya ya 66, zikafichikana kwa wao amba, yani fa innahu bimaana alhujaj. Amba imekusudia ni nini? Hoja. Fa'amiyat alayhimul anba, wakawa hawazioni zile hoja, zikafichikana kwa wao hoja, kana kwamba wamekuwa na upofu wa kuto kuziona zile hoja. Kwa hiyo amba kwenye Qur'ani yote inakusudiwa habari, au naba ani nabai alazim, wanakusudia habari kuhusiana na habari iliyokuwa kubwa, isipokuwa neno amba lililokuja katika Surat Qasas 66, Allah amekusudia hoja, hujaj, hoja, amekusudia hoja katika aya hiyo. Yaqulu an-nadhim rahimahullahu ta'ala, an-naba'u wa kullu al-anba'i hiya al-akhbaru siwa bimawdhi'in rawa al-abraru alayhim al-anba'u fa'lan fil qasas tafsiruha al-hujaj wa tafsiruha al-hujaj waqita al-ghusas. Alayhim al-anba'u fa'lam fil qasas tafsiruha al-hujaj waqita al-ghusas. Al-ghusas anakusudia kule kukabwa, ukingwe na kukabwa, ghussa, ile hali ya mtu kukabwa katika koo. Kwa hiyo waqita al-ghusas, ukingwe na kukabwa koo, kukabwa na vitu katika koo. Anaomba dua, amekwambia dua hapo Sheikh rahimahullah. Tayib, neno linalofuata ni alwurud, neno la 31. Alwurud. Alwurud fi alquran ad-dukhul. Neno wurud katika Qur'an maana yake ni kuingia, kuingia. Illa fi alqasas, isipokuwa neno wurud lilokuja katika Surat Qasas, kwa sababu wurud ni masdar. Kwa hiyo fi'li yake itakuwa na maana ile ile ya masdar, tafsiri yake itakuwa ni ile ile. Allah anasema walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Walamma warada, tukichukua neno wurud au warada kwa maana ya kuingia, tutasema na pindi alipoingia maji, alipoyaingia maji ya mji wa Madian. Tafsiri inakuwa inaharibika, hayo tafsiri sahihi. Anasema neno warada katika aya hii Surat Qasas 23 halina maana ya kuingia, bali inakusudia yani hajama alayhi wa lam yadkhulhu, Alipovamia, alipofika. Unajua wurud ni ile sehemu ya maji, mtu anapoenda kwenye yale maji kama kuchota au kunywa, anaitwa warada. Almauridu al'adhbu, almauridu al'adhbu. Unaona ile sehemu ambayo watu wanaenda kunywa maji, kwenye sehemu ya maji watu ambao wanaikusudia kwenda. Hiki ndio kilichofanyika na Musa, walamma warada, ay walamma wasala almawrida, walamma arada almawrida fi ma'i Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Tamam, akakuta kuna watu wanafanyaje? Wananyeshelezea wanyama zao katika ile sehemu. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wajada alaiha wajada ummatan minan nasi yasqun, amekuta jumla ya watu wanakunywa pale, wananyeshelezea wanyama zao, wananyesheleza wanyama zao. Wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, walamma warada maa Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Kwa hiyo warada pale sio kwamba aliingia, angeingia angeachafua, ingekuwa ni israfu, lakini hakusudia kwamba hakuingia, bali alifika katika ile sehemu. Alwurudu, yaqulu an-nadhimu, wa kullu ma fihi min alwurudi fahuwa ad-dukhulu laysa bilmardudi illa alladhi fi qawlihi lamma warad ay hajama lam la dukhula warad. Kwa maana hajama alivamia, alifika pale na hakusudii kuingia, tambua hilo. Neno la yukallifu Allah, la yukallifu Allahu nafsan, wa kullu shay'in fil Qur'ani min la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Neno lolote ukilisikia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kama ilivyokuja katika sura al-Baqara 286, yani anil amal. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, maana yake anakusudia kufanya matendo. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Hapo anakusudia katika utendaji matendo. Illa allati fi surati an-nisa'i as-sughra, isipokuwa la yukallifu Allahu nafsan iliyokuja katika suratu an-nisa as-sughra. Suratu an-nisa as-sughra ni suratu at-talaq, inaitwa kwa jina lingine hilo an-nisa as-sughra, suratu at-talaq, aya ya 7, Allah aliposema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, illa ma ataha, yani an-nafaqa. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa ile ambacho nafsi imepewa. Allah ameipa nafsi hicho kitu. Kwa hiyo hapa nakusudiwa ni masala ya nini? Ya kutoa mali, an-nafaqa, kutoa kulisha, kutoa posho kwa familia, ndo anayokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakusudii katika matendo. Yaqulu an-nadhimu rahimahullahu ta'ala, wa qawlu rabbi an-nasi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha arifu, yani bidhaka ya ukhayya fil amal illa lada an-nisa falinfaq naqal. Wa qawlu rabbi an-nasi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha arifu, yani bidhaka ya ukhayya fil amal illa lada an-nisa falilinfaqa naqal, falilinfaqa naqal. Tayib, neno la 33, neno yas, yas. Wa kullu shay'in fil Qur'an min yas fahuwa alqunut. Neno yas katika Qur'ani linakusudiwa kukata tamaa, kukata tamaa. Illa allati fi ar-ra'd, isipokuwa neno yas lililokuja katika surat Ra'd aya 31, Allah amesema afalam yay'asi alladhina amanu, hivi hawakukata tamaa wale walioamini? La, usiseme hawakukata tamaa, kwa sababu yas hapa haikusudii kukata tamaa. Ai alam ya'lamu, afalam ya'lam alladhina amanu, hivi hawakutambua, hawajajua bado wale walioamini. Afalam yay'as, yani afalam ya'lam wa afalam ya'lamu, hiyo ndio neno yas katika surat Ra'd. Lakini maeneo mengine yote neno yas linakuja kwa maana ya kukata tamaa, kukata tamaa bi maana ya alqunut, maana ya qunut.
Kukata tamaa, isipokuwa katika Suratul Ra'd Allah anakusudia nini? Alilmu. Afalam ya'lamu, afalam yayasu, afalam yayas alladhina amanu, ay alam ya'lamu. Suratul Ra'd aya ya 31. Wa kullu ma fihi min al-ya'si alami huwa al-qunutu duna ma shakkin numi siwa alladhi bir-ra'di falmu'na bihi al-ilmu la rayba lada talibihi, siwa alladhi bir-ra'di falmu'na bihi al-ilmu la rayba lada talibihi, la raiba lada talibihi. Tukiwa tuko mwishoni mwishoni, tuangalie neno la mtunzi Ibn Faris ambalo ndio amemalizia, yani jumla ya maneno mpaka kufikia hapo yanakuwa yamemalizika ni maneno 33 ndio mwishoni, lakini tunahitimisha na neno la muallif mtunzi Ibn Faris rahimahullahu ta'ala aliposema, qala Ibn Faris anshadani abi Faris ibn Zakaria, niandikia unshuda, amenifanyia inshad baba yangu ambaye ni Faris ibn Zakaria. Haya ni maneno ya mtunzi mwenyewe akipokea kutoka kwa baba yake, na hii ni katika vitu ambavyo vinatupa faida sisi kwamba familia yake ilikuwa ni familia ya kielimu na mazingira yake yalikuwa ni mazingira ya adabu na elimu. Baba yake alimwambia hivi, aqulu lahum bishi'bi idh yasirunani alam tayasu anni ibn Faris zahdami, anni ibn Faris zahdami. Hii ameitaja hii beti kama vile kutolea ushahidi wa neno yas. Taban kuna neno moja limebakia, neno la 34 na maneno sio 33. Ametumia neno hili kama kutolea ushahidi wa neno yasi, aqulu lahum bishi'bi idh yasiruni, mimi nawaambia huko tulipokuwa katika shi'bi, milimani huko majabalini, idh yasirunani, pindi waliponiteka, alam tayasu, hivi alam tayasu, alam ta'lamu anni ibn Faris zahdami, hamkujua kwamba mimi ni Ibn Farisi, Ibn Faris Zahdami. Na Imamu Zarkashi amezidisha kwa kusema qala as-Saghani albaitu li Suhaim ibn Wathil al-Yarbu'i. Hii bait ni ya nani? Ya huyo Suhaim ibn Wathil al-Yarbu'i. Hiyo bait inasema alam tayasu anni ibn Farisi Zahdami. Neno la mwisho katika kitabu chetu hichi ambacho naomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe nacho ni kauli ya mtunzi katika neno sabr. Wa kullu shay'in fil Qur'ani min dhikri sabr mahmudun, kila sabri inapotajwa katika Qur'ani basi inakusudiwa subra ile nzuri, subra yenye kushukuriwa na yenye kusifiwa, subra ambayo mtu halaumiwi kwao. Illa qauluhu azza wa jalla, isipokuwa kauli ya Allah aliposema laula an sabarna alaiha, katika Surat Furqan aya 42, laula an sabarna alaiha, lau tusingesubiri kuhusiana nayo masanamu yao, tulikuwa tunazungumzia masanamu yao, laula an sabarna alaiha, kama tusingesubiri tusingekuwa na subra katika hayo masanamu yetu. Vile vile kauli ya Allah inasema wasbiru ala alihatikum, Surat Sad aya 6, animshu wasbiru ala alihatikum, nendeni jamani mkawe na subra na hii miungu yenu, kuweni na subra Muhammad aliyokuja nayo haya, basi kuweni na subra tu. Haya subra na kusudia hapa ni subra madhmum, kweli ni subra, lakini ni subra madhmum, sio subra nzuri, kwa sababu ni kusubiri, kuwa na subra juu ya ibada ya masanamu, kuwa na subra juu ya ibada ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hii subra hii inakuwa ni subra mbaya inayolaumiwa, anayolaumiwa mwenye kusubiri subra hii, anasemwa nayo vibaya mwenye kusubiri subra kama hii, anapata madhambi mwenye kusubiri katika subra kama hii. Intaha ma dhakarahu Ibn Faris rahimahullahu ta'ala wa tayyaba tharahu. Mwisho kabisa tuhitimishe na maneno ya Muhammad al-Rihab katika kumalizia neno al-yas alilolitaja katika Urujuza. Vile vile tuangalie na khatima akisema as-sabru wa kullu sabrin fahuwa mahmudun siwa bimawdhi'ain ithnain 'inda man rawa fahuwa min al-madhmumi fi al-furqani thumma lada sadin bila nukrani fa innahu as-sabru 'ala al-asnami 'aw dhanbika Allahu min al-athami. Au dhanbika Allah, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi. Akasema kisha al-khatima, hadha alladhi ata bihi ibn Farisi wa kam bihi min ghurarin nafaisi.
Yasluhu waqta ad-darsi wal mudhakara, yahlu bihi al-liqa'u wal muhadara, wayanjali bihi min al-maani ma fihi shahdhu al-fikri wal adhhani. Hadha wa kam wa kam min al-ajaibi tudhishu fi al-Qur'ani wal atayib, ma hayyara al-uqula wal albaba min husniha faduqqa hadha al-baba, wadkhul fasiha alami at-tadabburi, wadkhul fasiha alami at-tadabburi, wa fi rihabi adh-dhikri qalban ammiri. Ya rabbana ya wahib al-ihsani, ya sahib al-fadli wal-imtinani, nawwir hayatana bidha al-Qur'ani, wakhtim lana al-hayata bil-imani. Nadhamtuha fi dari Mustafa al-Wafi, أعني به نجل الحسين المحتفي، في ثغر جدة بيوت السابع، في ثغر جدة بيوم السابع من شهر شعبان لكل سامع. Hapo mwisho amemaliza. Muhammad Ali Rihab ameiandika hii mwaka 1439 Hijria, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8, ilikuwa ni mwezi wa Shaabani, tarehe 7 mwezi wa Shaabani mwaka 1439, na leo mwaka 1443. Kwa hiyo ukiangalia 39 ni miaka minne nyuma mpaka sasa, na hii ndiyo khatima. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubariki katika yale ambayo tumeweza kuyachukua kwenye hii urujuza na hii kitabu cha Ibn Faris. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atujalie tuwe ni katika wale ambao wanafahamu maana za kitabu chake, kama vile ambavyo tunamwomba Allah aweze kutusamehe kwenye sehemu ambazo tumekosea kwenye hiki kitabu. Kama kuna masahihi basi hayo yanatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna makosa sehemu ambazo tumekosea basi faminni wa minash shaitani. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu ambazo tunazifanya katika amali yetu ambayo tumeifanya katika kukaribisha maana ya hivi vitabu viwili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe katika mizani ya mema yetu na mema yenu siku ya Kiyama, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Mpaka wakati mwingine tena katika vitabu vingine na mtiririko mwingine. Ni mimi ndugu yenu Ibnurajab Alhassany, Muhammad Rajab Hassan. Hapa tutakuwa tumefikia mwisho katika kitabu hiki, ikiwa ni siku ya Ijumaa baada ya swala ya alasiri mwezi wa Ramadhani 20, tukiwa tumefunga Ramadhani 21 mwezi wa 4 mwaka 2022, Ramadhani 21 mwaka 1443. Wa ila liqa, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.